Yeah, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani. Ikiwa tena tumekutana hapa kwa ajili ya kujuzana kubwa la kiburudani ambalo hivi sasa lipo on trending on social media. Na kama unavyojua au kama ulikuwa hujui bana, hivi sasa moja kati ya story kubwa sana ni kuhusiana na msanii Vanessa Mdee pamoja na mume wake ambaye anafahamika kwa jina la Rotimi, ambaye pia naye ni msanii wa muziki na filamu vile vile. Hawa hapa wawili wana watoto wawili, na watu wengi walikuwa wana hamu ya siku moja kutaka kuona sura ya mtoto wa Vee Money pamoja na Rotimi, na hayawi hayawi bana, hatimaye yamekuwa. Jamaa hawa wawili, wapenzi hawa wawili naweza nikasema hivyo, wameonyesha sura ya watoto wao. Huwa yupo mtoto wa kike na mtoto wa kiume na wameonekana kwenye video ambayo Vanessa pamoja na Rotimi wote wawili wameweka kwenye social media zao, ikiwa inawaonesha wakiwa wanaenda photoshoot kwa ajili ya kupiga picha kwa ajili ya kumbukumbu na vitu kama hivyo. Mashabiki wengi wamefurahi sana mara baada ya kumuona Vee Money once again akiwa na watoto wake, kwa sababu imekuwa ni muda mrefu anaficha sura za watoto, watu wakawa na hamu kwamba ni lini ambapo Vanessa Mdee anaweza kaja akawaonesha watoto wake, lakini mwisho wa siku ni kwamba case closed bwana. Kesi imefungwa, kesi ya sura watoto wa Vee Money na Rotimi imefungwa. Unajua hawa hapa ni mastaa, kwa hiyo pindi kwa kila kitu ambacho wanakuwa wanafanya mashabiki wao wanakuwa wanawafuatilia, na wengi wameanza kumfuatilia pia Rotimi na mara baada ya kuwa ameingia kwenye mahusiano na Vanessa Mdee. Kwa Tanzania Rotimi akawa amepata umaarufu mwingi sana, hata ukiangalia wengi kufuatilia nyimbo zake na nini, ni mara baada ya kuwa Vee Money amekuwa mpenzi wake. Na nikwambie tu kwamba Vanessa Mdee ye binafsi tokea ameingia kwenye mahusiano na Rotimi, masuala ya muziki ni kama ameasitisha hivi, hatoi tena nyimbo kama alivyokuwa akifanya zamani kipindi hicho. Na kwa taarifa pia za kuthibitika ni kwamba huenda ikawa ndio moja kwa moja Vanessa Mdee asirudi tena kwenye game ya muziki kutokana na sababu ambazo aliwahi kuziweka kipindi cha nyuma kwamba zipo nje ya uwezo wake, lakini mwisho wa siku ameenda pia kuolewa na msanii, kwa hiyo bado yupo kwenye cycle ile ile. Kwa hiyo naamini maybe kwa sababu watu mawazo yanabadilika, wapo watu wengi sana ambao washawahi kutangaza hata kustaafu kwamba mimi saizi siimbi tena, lakini mwisho wa siku akaja wakarudi tena. Hali kadhalika kwenye masuala ya football,